Tunafungua mageti saa 3 asubuhi na tutakuwa na burudani za kutosha. Tukio letu kubwa la kesho kwenye Singida Big Day litakuwa ni kutambulisha wachezaji na kuikabidhi timu kwa mashabiki, lakini litaambatana na burudani mbalimbali. Sawa sawa? Ehe, litaambatana na burudani mbalimbali, na hii kipekee niseme kabisa kwa vijana wenye uwezo wa Singida hapa tumewatambua na kuwapa nafasi ambao watafungua pazia letu la burudani, wasanii ambao wana vipaji vya kuimba, lakini pia wasanii mbalimbali sanaa tofauti tofauti hapa Singida tumeona kuna vipaji vingi kweli kweli, kwa sababu kabla ya siku ya tukio kesho, hii wiki nzima hii tulikuwa na matukio mbalimbali, mabonanza, tumeweza kuona vipaji vya wana Singida. Kwa hiyo tumeona platform hii ya kesho waitumie vizuri kuonekana na kuonesha uwezo wao, lakini pia waifurahie sikukuu ya Singida Big Day kwa kuonesha vile ambavyo wamejaliwa na watu waweze kuvifahamu kwamba Singida tuna vipaji vya kutosha. Kwa hiyo pazia la burudani litafunguliwa na wasanii wa hapa nyumbani, kisha kutakuwa na burudani za mechi za kirafiki pia. Management ya Singida Black Stars inaenda kuupiga mwingi kesho. Kutakuwa na mechi kati ya viongozi pamoja na Combine Singida hapa. Lakini pia tutakuwa na mechi za vijana wetu under 20. Mmeona hivi karibuni tulikuwa na zoezi la kutafuta vipaji. Kwa hiyo kesho wapo ambao watapata nafasi ya kuanza kuonesha uwezo wao katika mechi hii ya kirafiki na matukio mengine. Lakini kubwa, tuna wasanii wakubwa wa ngazi ya taifa na wenye hadhi pia kimataifa. Maana wasanii wetu bwana wa Tanzania sasa hivi wanapasua anga kweli kweli. Kwa hiyo hatujawaacha nyuma. Burudani za kitaifa zitakuwepo. Tutakuwa nao Misso Misondo. Anakuja hapa DJ Misso Misondo akiambatana na wazee wa makoti. Wana Singida wanawaona tu mitandaoni, wamekuwa wakiwaona sehemu mbalimbali, lakini hawajawahi kufika Singida. Kwa mara ya kwanza Misso Misondo wanakuja kutoa burudani katika viwanja vya CCM Liti kesho, na tutakuwa nao. Lakini halikadhalika kwa upande wa burudani pia tunaye msanii Aslay Isihaka. Nadhani mnafahamu uwezo wake Dogo Aslay. Huyu amekuwa akiupiga mwingi kweli kweli, ni msanii asiyechuja, ni msanii pendwa kwa wana Singida. Wameomba tuwaletee Aslay, nasi tumeitikia ombi lao. Tunamleta Aslay ambaye pia atakuja hapa kutoa burudani. Lakini pia tunao list ndefu ya wasanii, nao list ndefu ya wasanii wengine tutawatambulisha, wataonekana kama surprise. Lakini kimsingi tutakuwa na tukio la after party baada ya kumaliza shughuli yetu ambao tutalifanya katika ukumbi wa Kirima. Kwa wana Singida hapa ukiuliza Kirima inafahamika ni night club matata kweli kweli. Tunafanya nao ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha tunapata burudani. Na burudani ya after party haitakuwa kwa mashabiki peke yake. Tutaambatana na wachezaji wetu kwa sababu ni jambo letu. Wachezaji wetu watakuwepo katika ukumbi wa burudani ya Kirima usiku kwa ajili ya kuconnect na mashabiki moja kwa moja ili tuweze kufurahia siku yetu na kuihanikiza usiku kucha. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ratiba, lakini kipekee na hili ni kubwa sasa, ili kidogo niliweke sawa. Tunatarajia kuwa na surprise kubwa ambayo hii mashabiki wa Singida ama mashabiki wa soka hawajawahi hata kuifikiria. Wameona kuna wachezaji ambao tumewatambulisha, kuna mechi tumecheza za kirafiki, kuna michuano tumeshiriki CECAFA kule, timu yetu imeanza kuonekana onekana wachezaji, lakini upo utambulisho mkubwa ambao haujawahi kuonekana popote. Tunaenda kuutambulisha siku ya Singida Big Day. Hii ni big surprise kweli kweli. Ni big day na tuna big surprise ambao tumeiandaa. Kwa hiyo ni surprise gani? Wadau na mashabiki ambao watafika katika viwanja vya CCM Liti kesho Jumamosi watapata fursa ya kuona surprise gani. Lakini